Habari wapendwa wangu na karibu sana kwenye channel hii. Mimi naitwa Anna Claire Shija. Kama ni mara yako ya kwanza unaitazama hii channel, ninakukaribisha sana. Naomba utazame hii video mpaka mwisho, na baada ya hapo ipe like ili tuweze kwenda vizuri, lakini pia subscribe kama bado huja subscribe. Nakushukuru wewe ambaye unarejea kwa mara nyingine tena kuweza kupata ambayo tumekuwa tukishare hapa kwenye hii channel. Huwa tunazungumzia mambo yanayohusu maisha, mafanikio na maendeleo kwa ujumla, na pia tunapeana fursa na kushare maarifa mbalimbali ambayo yanaweza kututoa kutoka kwenye hatua moja ya maendeleo kwenda kwenye hatua ya juu zaidi. Karibu. Leo nataka kushare na wewe mtazamaji wangu idea 5 za biashara ambazo zinaweza kukuwezesha kuanzisha kiwanda kwa gharama nafuu. Idea 5 za biashara ambazo zinaweza kukuwezesha kuanzisha kiwanda kwa gharama nafuu. Tazama hii video mpaka mwisho ili usipitwe na idea yoyote kati ya hizo 5. Idea ya kwanza, unaweza kuamua kujifunza utengenezaji wa sabuni. Ziko sabuni za aina nyingi, lakini mimi leo nizungumzie sabuni za aina mbili. Kuna sabuni ya vipande, lakini sio kwa ajili ya kufulia. Ningeshauri ujifunze kutengeneza sabuni ya vipande kwa zile kama herbal soaps ambazo zinafaa kwa ajili ya kutibu maradhi mbalimbali kwenye ngozi pamoja na uso. Hizo zina bei nzuri sokoni na itakuwezesha kuweza kupata faida nzuri zaidi kuliko kama ungetengeneza sabuni za vipande za kawaida za kufulia, kwa sababu bei yake yenyewe iko chini zaidi. Lakini kwenye upande mwingine, kwenye sabuni kuna sabuni ambayo ni multipurpose soap. Hii inatumika kwa ajili ya kufulia, inatumika kwa ajili ya kuoshea vyombo, inatumika kwa ajili ya usafi wa aina mbalimbali majumbani. Kwa hiyo jinsi ya kuimarket ni rahisi, kwa sababu mtu anahitaji kuwa na aina moja tu ya sabuni nyumbani kwake ili kutimiza mahitaji yake yote ya usafi, ikiwemo ufuaji wa nguo. Kwa hiyo unaweza ukaanzisha kiwanda chako cha kutengeneza multipurpose soap na ukaweza kufanya vizuri kabisa. So hiyo ni idea ya kwanza, ambayo pia ni kuongezea nyongeza yake hapo kipengele cha tatu kwenye idea ya kwanza. Unaweza ukatengeneza pia product ambayo inasaidia kusafisha uchafu sugu kwenye masinki na kwenye vyoo na kuvifanya viweze kurejea katika ule muonekano nadhifu na wa usafi. Kwa hiyo yote hii inaweza kuwa katika line ya utengenezaji wa sabuni. Hiyo ni idea ya kwanza. Idea ya pili ambayo inaweza kukufanya ukaanzisha kiwanda kwa gharama nafuu ni utengenezaji wa viungo au biashara ya viungo vya kupikia chakula. Viungo vya kupikia chakula. Utatengeneza pilau masala, utatengeneza tea masala, utatengeneza garam masala, utatengeneza biriani masala, utauza pia viungo individually kama tangawizi, hiliki, mdalasini. Hivi ni vitu ambavyo vinatumika ndani ya familia zetu, na unachohitaji ni kutengeneza brand yako na kuweza kuikuza, ukafahamika katika soko na ukaanza kuweza kujipatia wateja wako na kutengeneza faida. Ni biashara ambayo ni endelevu kwa sababu viungo vya kupikia kamwe havitakuja kukaa vikakosa soko, kwa sababu vinatumika kila siku na vitaendelea kutumika. Kitu kikubwa ni kujitofautisha na wengine walioko kwenye soko kwa namna moja au nyingine, kwa kuboresha wewe utoaji wako wa huduma, kwa kuboresha pengine muonekano wa package ya bidhaa yako na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inakusaidia kuweza kujitambulisha vizuri zaidi kwa wateja, na wateja wakaona ni heri wakachukua bidhaa kutoka kwako. Lakini idea ya tatu ambayo inaweza kukuwezesha kuanzisha kiwanda chako kwa gharama nafuu. So idea ya tatu ambayo itakusaidia kuweza kuanzisha kiwanda kwa gharama nafuu ni kutengeneza unga wa lishe. Unga wa lishe umejitwalia umaarufu mkubwa sana katika miaka hivi karibuni, kwa sababu watoto wanahitaji virutubisho kwa ajili ya kuweza kukua vyema na kuwa na afya bora. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba utakapoamua kuingia katika biashara hii au kuanzisha kiwanda cha namna hii, unazingatia sana zile taratibu zinazofaa Kwa ajili ya kupata bidhaa iliyo bora, kwa sababu kumbuka, huu ni unga ambao wanakwenda kunywa watoto wachanga, watoto wadogo, lakini vile vile unaweza ukatumika na wazee na watu ambao labda wanasumbuliwa na maradhi mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia kuweza kupona na kuimarisha afya zao kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko sensitive zaidi, unatakiwa uwe makini, pata mafunzo yanayotakiwa, uwe bora na uwe unatengeneza bidhaa ambayo una uhakika nayo, sio unatengeneza bidhaa ambayo una wasiwasi nayo au kama vile unafanya majaribio, kwa sababu unaweza kwenda kuathiri afya za watumiaji. So hiyo ni idea namba 3. Idea namba 4, unaweza ukaamua kuanzisha kiwanda kwa utengenezaji wa juisi. Najua tukizungumzia viwanda tunaangalia kama kwa ukubwa sana, ila idea yoyote unaweza ukaanzisha kiwanda kwa udogo ama ukubwa kadiri ya uwezo wako. Kwa hivyo unaweza ukaamua kiwanda chako ni cha kutengeneza juisi. Kiwanda manake ni sehemu ya uzalishaji ambayo ina process kuanzia uzalishaji mpaka kwenye packaging na kuweza kuitoa product kuweza kumfikia mtumiaji. Kwa hiyo unaweza ukaanzisha kiwanda cha utengenezaji wa juisi, ukajifunza namna ya utengenezaji wa juisi kitaalamu, ukaweza kuzi preserve hizo juisi na zikaweza kuwa zinaenda kukaa kwenye maduka haya ya kawaida ambayo yatakuwezesha kupata wateja kwa wakati. Kwa hiyo usiishie tu kwenye ile utengenezaji wa juisi kama nyumbani ambao baada ya muda kidogo inaharibika. Embu nenda extra mile katika kujifunza kutengeneza commercial juice ambayo itaweza kukaa kwa muda kidogo ikiwa katika ubora mzuri na ikakuwezesha kuweza kuingia katika soko kwa ukubwa zaidi na ukafikia wateja wengi zaidi kuliko wale wateja wachache ambao kama ungetengeneza ambazo zinaharibika kwa haraka ingekuwa hivyo. Idea ya tano ambayo inaweza kukuwezesha kuanzisha kiwanda kwa gharama nafuu ni utengenezaji wa pilipili. Utengenezaji wa pilipili ni idea ambayo ina kwanza yani ni bidhaa ambayo inapendwa na watu wengi kwa sababu inachangamsha mlo na inasaidia watu kupata hamu ya chakula. Kwa hiyo wateja wapo tu, inategemeana, narudia tena, inategemeana na wewe utakavyojipambanua na utakavyoweza kuwafikia wateja wako. Kwa hiyo kikubwa ni kuhakikisha unapata mafunzo ili uweze kutengeneza bidhaa ya uhakika, bidhaa ambayo itakuwa ni bora, bidhaa ambayo utakuwa unajiamini nayo unapokwenda kuipeleka kwenye soko. Naamini utakuwa umefaidika kutokana na hizi idea ambazo nimeshare na wewe, na inaweza kukupa mwanga wa idea ipi unaweza ukaamua kwenda kuifanyia kazi na ikakuletea mapato ya kujitosheleza kabisa, na kiwanda chako baadaye kikatoka kuwa kidogo kikawa kiwanda kikubwa. Kwa taarifa za masuala ya viwanda, namna ya kupata mashine za aina mbalimbali, tafadhali fikeni kwenye ofisi za SIDO ambazo ziko katika mikoa mingi ya Tanzania. Mtapata mashine, mtapata kueleweshwa namna ya utaratibu wa uanzishaji wa viwanda na ufanyaji wa biashara. Lakini pia kwa mawazo mengi zaidi ya fursa mbalimbali za biashara na uwekezaji kwenye nchi yetu ya Tanzania, tafadhali nunua kitabu changu ambacho kinahusika na kina idea zaidi ya 200 za masuala ya biashara na uwekezaji kwa mazingira yetu ya Tanzania, na utapata faida kubwa sana. Kitabu kinapatikana kwa shilingi 10,000 tu. Nawakaribisha na kushukuru sana kwa kutazama hii video mpaka hapa mwisho. Mpaka wakati mwingine tena, mimi siku zote nawatakia mafanikio. Asante.